Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Bana, siku hii hapa leo ni siku ambayo wengi waliitamani iweze kufika, wengi walitamani basi siku hii iweze kuwadia kutokana na kile kitu ambacho walikuwa kikisubiria katika masuala mazima ya kimichezo. Simba Sports Club versus Yanga da debi, mchezo wa watani wa jadi. Ni debi ambazo hata kwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika nzima kwa ujumla ni debi kubwa ambayo inafuatiliwa na wafuasi ambao ni wengi. Ni debi ambayo mpaka ije ichezwe basi tunakuwa tumekwisha kushuhudia mengi mpaka pale ambapo dakika 90 zinaenda kukamilika. Mechi ya Simba Sport Club pamoja na Yanga ni mechi ambayo ilipangwa kucheza saa 11 kamili na mpaka leo basi tangia mishale ya asubuhi mpaka tunafika mishale ya saa 7 bado watu walikuwa wakijua gemu hiyo ni saa 11 kamili za jioni, kitu ambacho kimekuja kufanywa ratiba imeweza kusogezwa mbele, saa ikawa ni saa 1 kamili za usiku, kitu ambacho pia ni kinyume na kanuni kama ambavyo wamethibitisha Yanga ambayo wenyewe wameweza kuligomea hilo na wamepeleka timu uwanjani. Basi taarifa za awali kupitia TFF ama Tanzania Football Federation basi zimesema kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club iliyokuwa ichezwe saa 11 sasa itachezwa saa 1 usiku. TFF imepokea maelezo ya mabadiliko ya muda wa kuanza mchezo kutoka kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa ya mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Basi hiyo ni taarifa ambayo hata wao TFF waliweza kuipokea kutokea kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Basi lakini pia Yanga wenyewe wameweza pia kuposti ujumbe wao ama taarifa kwa umma tunaweza kusema, ambapo Yanga wenyewe wanasema ama wamesema kwamba kupitia kurasa zao mbalimbali za Instagram, Facebook, Twitter kote wameweza kutoa habari na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa mchezo baina ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutoka saa 11 kamili za jioni hadi saa 1 kamili za usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 ibara ya 10 za Ligi Kuu inayohusu taratibu za mchezo ambayo inasema mabadiliko yote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi, uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali wa saa 11 kamili za jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 8 mwezi wa 5 2021. Basi ndo hivyo, Yanga wao wameweza kulipinga hilo, na kweli kama ambavyo wamesema kikosi cha Yanga kweli kimeweza kufika pale uwanjani tayari. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha kuwasili uwanjani na wametuthibitishia hilo kwa kusema kwamba kikosi kimewasili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club. Basi nikwambie tu basi kupitia hilo pia Delabosi Haji Sunday Manara hakuwa nyuma mara baada ya Yanga kuweza kupinga hilo. Basi ameweza naye kutoa ya kwake ya moyoni, ameweza kuposti picha yake, kuposti barua ya Simba ama taarifa ya Yanga imini pamoja na taarifa ya TFF, and then akaandika malalamiko ya nini wakati hiyo saa 1 tutacheza wote. Hata sisi hatukufurahia mabadiliko hayo ya ghafla, lakini hatuna budi kukubaliana na uamuzi wa mamlaka. Simba ipo tayari kucheza hata usiku wa manane as long as TFF na wizara wamesema we are ready. Raha ya kiporo ukila usiku kabla kukuchwa au kama vipi, suseni tu kama ilivyo ada yenu wazee wa kulalamika hovyo hovyo. Bana, kwa upande wa Yanga wako right kabisa kuweza kulipinga hilo, lakini pia hawana budi pia kuweza kulipokea kama ambavyo Simba Sport Club wameweza kulipokea swala zima hilo. Hebu endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa yote ambayo basi tunaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Hamisi.
Na hii hapa ni Dream Online TV. Niseme tu all the best Simba Sport Club, all the best Yanga Sports Club.